Karibu sana mdau wa soka, hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo kuna mchezo wa Polisi Tanzania wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Shirika katika mji wa Moshi. Mchezo huo mpaka hivi sasa umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Goli la kwanza la Simba Sports Club lilifungwa na John Raphael Bocco dakika ya 32 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili la Simba Sports Club lilifungwa na MOSES PHIRI dakika 43 ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili MOSES PHIRI aliweza kuwapatia Simba Sports Club goli la pili dakika ya 53. Vile vile Polisi Tanzania wameweza kujipapatua kuweza kuifuta sifuri, wakaweza kupata bao kutoka kwa Zuberi Mbogo dakika ya 90 ya nyongeza ile ya kwanza. Polisi Tanzania wameweza kupata goli katika mchezo huu wa siku ya leo wakiwa nyumbani katika uwanja wa Ushirika. Simba Sports Club wameweza kujipatia alama 3 siku ya leo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanaondoka katika alama 28 walizokuwa nazo na kufikisha alama 31 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya leo utakujia baada ya mchezo wa Azam Football Club ambao watacheza siku ya leo dhidi ya Coastal Union. Utakapomalizika kutakuwa na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utakujia, itatupa taswira ya alama ambazo watakuwa nazo Azam Football Club na Simba Sports Club. Pia tutajua kwamba nani ambaye atashika nafasi ya pili. Tunajua katika nafasi ya kwanza yupo Young Africans ambaye yeye anaongoza msimamo mpaka hivi sasa, lakini kubwa zaidi ni matokeo ya mchezo wa siku hii ya leo wa Polisi Tanzania ambapo wao walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Simba Sports Club katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa Simba Sports Club siku hii ya leo John Raphael Bocco ameweza kupata goli lake la 4 katika michezo mitatu ambayo amepewa nafasi na Juma Mgunda katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tofauti na msimu ambao uliomalizika, John Raphael Bocco aliweza kumaliza msimu akiwa na mabao 3 tu, lakini mpaka hivi sasa amecheza michezo mitatu akiwa na mabao 4. Mchezo wa kwanza alicheza na Ruvu Shooting akiondoka na hat-trick ya magoli 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mchezo dhidi ya Mbeya City hakuweza kupata bao, lakini katika mchezo wa leo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club ameweza kupata bao katika dakika ya 32 kipindi cha kwanza. Uwezo wa John Raphael Bocco bado unaendelea kujieleza katika kikosi cha Simba Sports Club na nafasi yake bado inaonekana kwamba itaendelea kuwepo katika misimu ijayo, hata dirisha dogo ambapo wengi walikuwa wanajua kwamba John Raphael Bocco anaweza akaachana na Simba Sports Club, lakini kwa hiki ambacho anakionyesha hivi sasa bado John Raphael Bocco anawapa matumaini viongozi wa Simba Sports Club na kuwaaminisha kwamba wakimpa nafasi anaweza akaendelea kufanya mazuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Mchezo wa leo umemalizika, ni Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, Polisi Tanzania 1, Simba Sports Club 0. Endelea kukaa nasi kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila ambapo yanajiri kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa hizo. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5